Ni takriban kilomita 18 kutoka mjini Unguja hadi kufika kijiji cha Bweleo kilichopo wilaya Magharibi B Unguja. Wafanyakazi wa Al Fatah TV Online wamefanya ziara maalum kwa lengo la kujifunza na kutambua historia pamoja na vivutio vinavyopatikana ndani ya kijiji hicho. Mara baada ya kufika kwenye kijiji hicho, walipokelewa na mzee wa kijiji anayetambulika kwa jina la Mzee Ali Mwenye Juma Kirobo na kuwatembeza maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye josho la ng'ombe, kisima cha kale cha Uchejua pamoja na kuwafikisha lilipo pango la Pange ndani ya kijiji hicho na maeneo mengine. Akiwasimulia historia ya sehemu alizowatembeza, Mzee Kirobo anawaeleza.
Kijiji cha Bweleo kimo ndani ya Zanzibar kama kawaida, kiko katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi B, shehia ya Bweleo kiutawala. Watu wa Bweleo basic, kuna watu wametokea Unguja Ukuu, kuna familia hapa zimetokea Mtende, kuna familia zimetoka Tumbatu hapa, kuna familia zimetoka Ugunyani, kuna familia zimetoka, kuna sehemu moja inaitwa Winde, nadhani Winde kama sikosei, kati ya Saadani na Pangani, kuna familia zimetoka pale. Kwa hivyo ziko familia za aina hiyo, wengine mpaka Kisiju wapo. Lakini kwa viashiria kuna maana kuna watu wamekuja Bweleo kabla ya hao inavyoonekana kwa athari ambayo tumeziona, makaburi, kikuta, miti mikubwa ile pale ambayo tumeikuta pale, kwa mfano mbuyu, mkwaju. Pale kuna viashiria kwamba kuna watu walikuja mapema sana katika eneo hili la Bweleo. Na historia ya Unguja, sisemi Pemba, ya Unguja tunaisoma sana kwamba watu walikuja mwanzoni katika maeneo haya, inazungumzwa Tumbatu na Unguja Ukuu. Sasa ukiangalia jiografia ya Bweleo na Unguja Ukuu, hapa pana ghuba hapa ndio inagawanyisha hiyo. Ukiangalia upande wa pili kule kuna Unguja Ukuu, ukija huku Bweleo. Kwa hivyo kwa wakati huo usafiri ulikuwa hauko nchi kavu wala ndege, usafiri ulikuwa baharini. Sawa. Kwa hivyo inawezekana wale wa pale walikuwa na uwezo wa kushifti kuja huku, moja sababu moja hiyo. Lakini la pili, kuna watu ambao waliunda haya madau wa zamani sana hawa, toka enzi za Nabii Nuhu ambaye anazungumza Mashariki ya Kati, sawa, ukaja mpaka masahaba nani nani. Inawezekana katika wavumbuzi kupita pita majahazi yao pengine walifika hapa, na kwa wasafiri wa majahazi wanatumia elimu moja. Pahala popote walipoegesha wanaangalia usalama wa chombo chao na usalama wao wenyewe. Kama mtaangalia kwa makini pale, kuna tofauti na sehemu pale imeingia ndani kidogo, sawa. Kwa hivyo chombo kikiingiza pale, hata kama wimbi linakuja kubwa, upepo pale, kinakuwa bado patulivu. Lakini hapa tumeshuhudia pale kuna kaburi la zamani, tumeona tuna kaburi la zamani. Lile kaburi ni la zamani. Kuna mzee wangu mmoja mnamkumbuka, kafa mwaka 61, 1961, ana umri si chini miaka 85. Katoa kauli kabisa, hata baba wazee wake hakujua kaburi la nani pale. Na kwa lile kaburi lilivyojengewa halionekani kama ni mtu wa jamii yetu.
Akizungumza baada ya ziara hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya Al Fatah TV Online, Rashid Salim Mohamed, naye ameelezea lengo la ziara hiyo kwenye kijiji hicho.
Hii ni sehemu ya timu ya Al Fatah TV Online, na leo tulikusudia hasa tupate nafasi hii ya kuja Bweleo hapa kwa ajili ya kuweza kutanua fikra za vijana wetu. Kama unavyojua, vijana wetu wanafanya kazi Al Fatah TV Online. Tumewapa fursa kama tunavyowapatia mara kwa mara kutembelea maeneo mbalimbali ili wajifunze, wawe na weledi, wajue historia ya maeneo yetu ya Zanzibar, ili wakiwa na nafasi sasa ya kukaa katika vipindi mbalimbali vya Al Fatah TV Online waweze kumkinaisha mtazamaji. Ni sehemu ya kujifunza kwao, lakini kwa niaba sasa ya kile ambacho wanachokiandaa na kukipika kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia Al Fatah TV Online.
Baadhi ya wafanyakazi hao nao wameeleza waliojifunza kwenye ziara hiyo.
Nilichojifunza katika ziara leo, cha mwanzo kuwa vitu vyetu vya kale vina thamani kwetu kwa sababu vimetuonesha kuwa vina hadhi kutokana na tulivyoona na alivyotuelezea mzee wetu pale, na pia tunapaswa kuvitunza ili viendelee kuiweka thamani nchi yetu ya Zanzibar.
Kitu ambacho nilichofanyika nacho kujua historia Bweleo, kujua vitu mbalimbali kama pango la Bweleo, kujua visima, kuna visima vitatu vya Bweleo, kujua makaburi ambayo watu wa zamani ambao wamezikwa na kujua vitu vingi katika sehemu ya Bweleo.
Lengo la ziara hiyo lililenga kutanua wigo kwa wafanyakazi katika kuandaa vipindi vyenye ufanisi na tija kwa jamii ili kuipa jamii elimu itakayokuwa sahihi kwenye masuala ya utamaduni, silka pamoja na athari za mambo ya kale. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.